Ibada ya asubuhi na nitaendeleza kidogo, halafu ninaamini ya kwamba Waboi akiwa hapa lazima Mungu aseme jambo. Makau, fanya kazi yako na mimi nifanye yangu. Amen. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie mpaka wakati utachoka na hiyo hali ndio utaondoka kwenye hiyo hali. Praise the name of the Lord. Mpaka wakati utachoka na hiyo hali. Mpaka wakati utachoka na hiyo level ambayo upo. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua ya kwamba Mungu ana mpango mkubwa sana na maisha yako. Amen. Na Mungu amepanga kuyafanya mambo makubwa sana juu ya maisha yako. Lakini mpaka wakati wewe mwenyewe utajijua na uangalie uone ya kwamba mahali nilipo, Bwana asifiwe, I'm tired, nimechoka kuwa hapa, nataka Mungu afanye jambo maishani mwangu. Mwathani arogoco. Hey. Usalimia mwenzako mwambie unaweza chomoka kwenye hii area. Mwambie hata kwenye hii level. Praise the name of the Lord. Ile level uliopo unaweza chomoka kwenye hiyo level. Inabidi tuwe utambue na ujue ya kwamba mahali Mungu anaweza kunitoa hapa na anipeleke pale. Mwathani arogoco. Hallelujah. Walio nyuma waseme amen. Utakaa nyuma mpaka lini? Na kuna viti za mbele. Praise the name of the Lord. Hebu kama kuna mtu nyuma yako muulize, utakaa nyuma mpaka lini na kuna viti za mbele? Mwathani arogoco. Mpaka lini utakaa nyuma na kuna viti za mbele? My friend, nataka nikwambie kwamba ukiamua na uamini unaweza ukatoka nyuma na uende mbele. Praise the name of the Lord. Na sisemi tu kwa hizi viti, hata kimaisha. Hebu inua mkono sema naweza ongoza mimi. Hebu sema tena, kwa familia yangu, kwa jamii nzima. Hebu sema kwa sauti, kwa mambo yote. Hey, praise the name of the Lord. Hata kwa kujenga. Unajua kuna watu walijenga wakakulingia, lakini hawakuwa wanajua ni design yako ya kujenga iko imeingia. Sasa wewe ukijenga watashangaa. Praise the name of the Lord. Kuna mtu niliambia siwezi taka kukaa karibu na kujenga karibu na yeye na nianze. Naweza taka aanze amalize alafu nijenge. Maana akijenga lazima utabomoa. Bwana asifiwe. Yaani unaangalia yako unaona hapa wacha nibomoe nijenge hivi, kwa sababu yeye ana madesign za ajabu sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lile neno ninalileta kwako siku ya leo, nataka uchoke na ile hali uliyoko na umwamini Mungu ainuae watu wake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wale ambao wameinuliwa na wamebarikiwa, imagine hakuna mtu anamuita Mungu anko. Wanamuita Mungu nani? Na wewe zako ziko wapi? Kama baba ashapea wengine, na wewe zako ziko wapi? Praise the name of the Lord. Tunafaa kumwamini Mungu na kuamua. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha 2 Samuel 21, 2 Samuel 21, na nitaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa David. David kuna kipindi ambacho alikuwa nacho, na hiki kipindi kilikuwa ni kigumu sana, na hiki kipindi kilienda miaka 3.5. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 2 Samuel chapter 21 ndio nataka tuwekewe, ndio tuweze Kuona vile inavyosema. Inasema ya kwamba kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Hapo nataka ushike kitu. Amen. Yaani njaa, Mungu ndiye amepatia Daudi ufalme na akamwambia kwamba, na akasema kwamba nimempata mtu atakaye niheshimu, atakaye nitii. Bwana apewe sifa. Alimkataa Sauli akamchukua David na akaongea mambo ya Daudi mazuri sana. Lakini imagine David alipopewa ufalme, amen, lile taifa la Israel likawa na njaa kwa muda wa miaka 3, na ni Mungu amepeana. Imagine Mungu anaweza akakufungulia mlango, shetani akakufuata. Tuko pamoja? Yaani Mungu ametenda muujiza, lakini shetani anafuata ule muujiza. Mwathani arogocwo. Samuel amekuja na pembe ya mafuta, amemwagia David mafuta. Lakini kile kilifuata David after kuchukua ufalme, watu wakawa na njaa. Kukawa hakuna mvua. Watu wakaipitia hali ngumu sana chini ya mpako wa mafuta wa Mungu. Ikana turanyitana. Chini ya mtu ambaye Mungu amesema ni huyu. Watu wakapitia hali ngumu sana. Chini ya mtu ambaye amepakwa mafuta na Samuel, nabii mkubwa, watu wakapitia hali ngumu sana. Lakini neno linasema ya kwamba wakati David aliona haya mambo, akautafuta uso wa Bwana. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo tunafaa kufanya nini wakati hali imekuwa ngumu? Kuutafuta uso wa Bwana. Wakati wowote utaamua kuutafuta uso wa Bwana, kama mambo ni mazito ama ni magumu, Mungu atakupatia direction. Praise the name of the Lord. Na Mungu atakupatia urahisi wa maisha. Mambo yale yalikuwa magumu, ukitafuta Bwana atayarahisisha. Ini turaiguana. Na ndio maana unaona ya kwamba tunaenda kwa milima, tunaenda prayer centers, tunaachana na chakula wakati mwingine, kwa maana tunataka kumuona Bwana katika hali zetu. Hatutaki njaa iendelee tena. Mwathani arogocwo. Unajua hiyo hali ambayo inakusonga, inakusumbua, inaweza ikabadilika. Wewe unaweza ukachomoka kwenye hiyo hali. Unafaa tu utafute uso wa Bwana. Si uamue this is your year. Praise the name of the Lord. Na useme ya kwamba sitakaa kwenye hii level na kwenye haya maisha tena. Nitautafuta uso wako Bwana mpaka unibadilishie maisha. Mwathani arogocwo. Juzi wakati nilikuwa kule Heaven's Gate, tulipatana na ushuhuda wa pasta mmoja. Huyu pasta alikuwa amekomboa mahali akajenga kanisa, alafu nyumba yake pia alikuwa amekomboa. Na wakati alikomboa akapitia hali ngumu sana ya maisha. Pesa aliposhindwa kulipa mahali pale akafukuzwa. Kanisa likafungwa. Bwana asifiwe. After kanisa kufungwa, nyumba tena akafukuzwa. Alipofukuzwa, mke wake akasema ya kwamba mashida kama haya sitabebana nayo. Oi. Arume tondu ni Father's Day, Mungu awahurumie. Wanaume, Mungu awahurumie. Ukikosa something, somebody anaweza akakuchomoka. Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Ni vyema kumwamini Mungu akupatie kitu. Sasa wakati mchungaji aliachwa, yeye naye alichukua miguu akaenda Heaven's Gate. Kaenda akaambia management ya Heaven's Gate. Kawaambia kwamba nimekuja, sina pesa, mimi ni mchungaji, kumeenda hivi na hivi, naomba mnipatie nafasi. Amen. Nikae hapa nimulilie Bwana, na Mungu akinibariki nitakuja kulipa zile siku nitakuwa hapa. Management ikamkubalisha, akawa pale. Praise the name of the Lord.
Akawa pale akaomba, akamwambia Jehova, najua unaweza badilisha maisha yangu. Baba, nimekutumikia kwa uaminifu, lakini kwenye area ya mfuko niko chini. Kamwambia Bwana, sina shamba, mpaka bibi amenitoroka, kanisa limeisha. Baba, fanya kitu. Na akamwambia Bwana kama vile Jacob alimwambia Bwana ya kwamba haleluya, Baba na oba
Kubarikiwa
sitoki
hapa
usiponibariki,
Baba naomba
kubarikiwa nawe sitoki
hapa usiponibariki.
usipo. Yule mchungaji wakati alikuwa anaendelea na maombi, anasema ya kwamba mtu mmoja kutoka area hiyo tu alifukuzwa. Praise the name of the Lord. Mungu akamnenea, akamwambia kwamba tafuta mchungaji, na kwa maana nimekubariki na shamba kubwa na hujawahi toa fungu la kumi la shamba lako. Ene moraigwa. Praise the name of the Lord. Nataka utoe 10% ya mchanga wako. Hallelujah. Akapigia mchungaji, na ni mtu ambaye amebarikiwa. Akampigia, akamwambia kwamba mchungaji, uko wapi? Mungu ameninenea. Akamwambia niko mahali nimejificha na utafuta uso wa Bwana. Akamwambia tafadhali, nataka nikuone, Mungu amenisumbua. Kamuuliza Mungu anasemaje? Akamwambia Mungu amesema nikupatie fungu la kumi la mchanga wangu. Oh my God. Hallelujah. Mchungaji alipotoka kwenye mlima akaenda, alipewa shamba zaidi ya eka moja. Hallelujah. Yule mtu tena akamwambia, huyo huyo Mungu aliniambia nikujengee. Hallelujah. Huyo mtu akamjengea. Baada ya kumaliza kumjengea akamwambia, na Mungu ameniambia usirudi kwenda miguu. Halo? Bwana apewe sifa. Tena yule mtu akamwambia, na kwa maana ulikuwa na kanisa, tutalijenga kanisa pia. Haleluya. Sasa mchungaji alikuwa amekuja na testimony ya kwamba Mungu alikuja na full package. Full package. Siwaambie mwenzako full package. Humwambii vizuri. Mwambie ukiutafuta uso wa Bwana atakuja na full package. Praise the name of the Lord. Amen. Naweza nikasema kumtafuta Mungu ni kuzuri. Juzi nilikuwa naomba na mtu ambaye ni mshirika wa hii kanisa, lakini akaenda US, na wakati alienda US akawa hana citizenship ya huko. Bwana apewe sifa. Wakati tulikuwa tunaomba, Mungu akaniambia, mwambie atulie, tambariki. Praise the name of the Lord. Tamtendea. Bwana atukuzwe. Ananiambia kwamba Mungu alimchomolea msungu mahali, mshirika wa hii church, na harusi tunafanyia hapa. Amen. Bwana asifiwe. Hello. Aliniambia kwamba Mungu alimchomolea mtu, na wakati yule mtu alikuja, alikuja na full package. Amen. Yaani ananiambia kwamba my bishop, mpaka nikukuonyesha message ya asubuhi aliyoniandikia. Aliniambia kwamba nalinga kuitanishwa na wewe, na ninalinga wewe kuwa bishop wangu. Oh, tumpe Yesu makofi mazuri. Sasa alikuwa ananiambia kwamba yule mtu aliyeletwa maishani mwake na Mungu, akiangalia mapua ni ile aliomba. Guy, praise the name of the Lord. Akiangalia masikio ni ile, akiangalia miguu ni ile, tabia zake ni vile tu alivyoomba. Praise the name of the Lord. My friend, wakati unatafuta uso wa Bwana, hata kupatia vitu hivi hivi, atafanya mambo ambayo hata wewe utasema niki Mwathani arogocwo. Imagine Mungu alimbariki na mtu mpaka I thank God. Kuna mtu alimuona akamwambia kwamba huyu ni my husband mwenye Mungu alinipatia, na ye ana husband, lakini wakati aliangalia ya wa huyu akakumbuka wake, alilia. Akamwambia, surely you are blessed. Hallelujah. Susalimie mwenzako mwambie, si utafute Mungu wakiona baraka yako walie. Halo? Yaani vile Mungu tu atakavyofanya kwako, wakiangalia hiyo baraka wanalia kwanza, alafu wanakuambia umebarikiwa. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Anaweza akachange maisha yetu. Tunafaa tu tumtafute. Amen. Bwana apewe sifa. Bible inasema nini? Ya kwamba Daudi akautafuta uso wa Bwana. Biblia inasema kwa Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Bwana atukuzwe. Angalia vile Mungu alivyo mwema. Yaani unasumbuka, unateseka na jambo, lakini Mungu anakuambia, praise the name of the Lord, hii shida imeletwa na kitu fulani. Unanyita? Yaani Mungu atakuacha kwa confusion? Hapana. Atakuelezea, my daughter, my son. Amen. Shida ulionayo inatoka hapa. Amen. Alafu ujue uzuri wa Mungu wetu. Unajua mimi ndio ninachukia manabii wenye ambao wanakuja wanakuambia umerogwa. Hebu ambia mwenzako, hata asubuhi labda ulirogwa, wachana na wao. Praise the name of the Lord. Wale ambao wanaturoga wako, wachai wapo. And we know ya kwamba wanaroga. Kwani unafikiria wanarogaga nani? Hata jina lako, hata kucha zako, hata nywele zako labda ziko na huko. Hakuna wakati ulipoteza nguo yako. Hebu uliza mwenzako, hakuna wakati nguo ilipotea? Na ilienda wapi ama socks? Na mnajua sana sana zile nguo wanapendanga. Hebu uliza mwenzako ni gani ilipotea yake. Praise the name of the Lord. Unadhania zilienda wapi? Praise the name of the Lord. Kile kinafanya niwachukie ni kwa sababu wanakuja wanakuambia umerogwa na mtu mrefu mweusi, alafu anakuacha. Eh? Alafu anakuuliza ni nani huyu ninaona neighbor pande hii, mnono, eh? Mfupi. Bwana asifiwe. Hebu angalia pande hii nani mnono. Hivyo ndivyo wanasemaga. Sasa wanakupatia kazi ya kuanza kutafuta neighbor gani mnono, mfupi, alafu anakuambia kwamba huyo ndiye mwenye hii shida yote. Alafu akisha kuelezea hayo yote anakuacha, hakuambii kile utakachofanya. Anakuacha na mastress na ulikuwa na zingine. Praise the name of the Lord. Lakini angalia uzuri wa Mungu wetu. Angalia uzuri wa Mungu wetu. Twende hiyo verse nyingine. Uzuri wa Mungu wetu. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni, akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masario wa Amori na wana wa Israeli waliokuwa wamewapia, lakini Sauli akajaribu kuwaua kwa ali kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Tuendelee. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Mwathani arogoco. Mungu alimwambia David, David, kile unafaa udeal nacho. Haleluya. Ni hao watu wanaitwa Wagibeon. Mi sina shida. Wagibeon ndio wako na problem. Praise the name of the Lord. Na kuna watu ambao wako hapa, shida haiko na huku, shida iko tu huku.
Hebu onyesha mwenzako, mwambie your problem labda iko tu. Bwana apewe sifa. Iko tu area, your problem labda iko tu area. Bwana apewe sifa. Sasa alimwambia kwamba nenda kwao, mkaongee na wao, msikizane. Amen. Ili kile wameshika, vile wameshika anga ya Israel waiachirie. Mimi sina shida ya kuachilia baraka. But amen, shida iko kwa Wagibeon, maana kuna kitu walifanyiwa. Msichana mmoja ambaye ni muombaji sana akawa amepatiwa kazi lakini hakuwa anapata promotion. Wengine alikuwa anafanya kazi na muhindi, lakini wengine wanapewa promotion, hata ni yeye anawatrain, wanaongezewa mpaka mshahara, yeye ako pale pale tu. Lakini alifuga 3 days. Akaambia Mungu, kwa nini Jehova nimekaa hii level? Na my friend, nimekuambia sio mpango wa Bwana ukae maisha hata wewe haikupendezi. Sio mpango wa Jehova hata kidogo. Mpango wa Bwana ni wakati ambao hata wewe umefurahia, maana wewe ni mtoto wake. Tuko pamoja? Sasa huyu msichana akauliza Mungu, kwa nini haya maisha? Mungu akamwambia kwamba, sorry, kwenye ndoto yake Mungu alimtokea akamwambia baiskeli. Baiskeli. Na Mungu hakusema kitu kingine, akamwambia baiskeli. Yeye akaendelea na maombi. Kamuuliza Jehova, baiskeli na maisha yangu inakujia wapi? Kamwambia baiskeli. Nenda kijijini uulize kuhusu baiskeli. Msichana alipanga safari after fasting, akaenda nyumbani akapata mzee ambaye alikuwa rafiki wa baba yake. Baba yake alikuwa ameaga. Kamuuliza, baba fulani, mimi nalikuwa katika maombi lakini Mungu aliniambia kuhusu baiskeli. Mzee alikuwa amefurahia sana kuona mtoto wa neighbor ambaye alikuwa ni rafiki yake amekuja kumtembelea. Uso ukakujamana mara moja. Amen. Mzee akakasirika. Kamwambia yes, baiskeli. Amen. Kamwambia nilisema tu baba yako wakati ulikuwa unasoma ulifukuzwa shule, aliiba baiskeli yangu akauza. Muranyita. Na mimi nilisema usome umalize, lakini hiyo masomo haitawahi kusaidia. Muranyita andũ a Ngai. Shida haiko mbinguni, shida iko tu hapa duniani. Lakini kwa ajili ya kuutafuta uso wa Bwana anakufahamisha kile unafaa kukifanya. Praise the name of the Lord. Wakati ambao huyo msichana aliambiwa hivyo na huyo mzee, akamuuliza sasa naweza nikafanya nini? Akamwambia diamond. Baiskeli yangu ilikuwa diamond, zile chuma ngumu. Uende uninunulie baiskeli, ulete nikubariki. Msichana naye akakimbia akaenda akanunua baiskeli, akaleta. Wakati mzee alishika baiskeli akacheka. Amen. Akasema kutoka sasa nimeyafungua maisha yako, nenda ukabarikiwe. Praise the name of the Lord. Wakati msichana alirudi kwa Muhindi, Muhindi alimuita. Akamuuliza, wewe Tabitha, kwa nini wale wengine wanapanda wanakuacha? Yaani Muhindi hiyo miaka yote hakuwa anaona ako pale. Akamwambia wewe ndio unafaa kuwa umesimamia hii kazi. Praise the name of the Lord. Mara moja akainuliwa na mshahara wake ukapanda. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Inua mkono mmoja mbele za Bwana. Sema, Baba nisaidie kujua kile nitakachokifanya maisha yangu yabadilike. Sema, Baba nimechoka na hii hali hii, nimechoka na mlevo hii, nimechoka na maisha haya. Baba nisaidie kujua nilifanye jambo gani maisha yangu yabadilike. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Sasa wakati David aliambiwa hivyo, tena nasikia Mungu akiniambia niwape story ya mchungaji mwingine. Mchungaji mkopa pesa. Sema mchungaji mkopa pesa. Alafu sema kwa washirika. Bwana asifiwe. Alienda tu akakopa mama shilingi 200, hata si pesa mingi. Lakini wakati ambao mama alienda kumuitisha akamwambia, ah, wewe nyambura thiira ku magana merĩ nĩkĩ ũroka kũnjĩtia. Halo? Bwana asifiwe.
Akamwambia pastor, hatukuahidiana nikupatie, ulinikopa. Kwa hivyo nilipe pesa yangu. Pastor akasema, Wanyambura thiĩ na kuu we mũrathime 200 nĩkĩ? Wakati aliambia Wanyambura athie na kuu, alithie na kuu. Yaani akaenda na huko, alienda kwa Mungu. Kaenda akamwambia Mungu, unajua ya kwamba mtoto wangu anahitaji kitabu. Na kama pastor angenipatia hizi pesa, mtoto wangu angerudi shule. Amen. Kamwambia Mungu, unajua mimi ni mwaminifu, natoa sadaka, mimi natoa fungu la 10. Lakini pastor anataka kuninyang'anya pesa zangu. Alimwambia Mungu, nalo hilo kanisa anajenga, naomba lisimamie hapo mpaka atakaponipatia pesa zangu 200. Tumukumu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pastor alijaribu kuomba, kanisa likasimama, halijengwi, likakataa kwenda kabisa. Wakati kanisa lilisimama, akaenda ni hapa tu Katoroni. Alipoenda Katoroni akamwambia Mungu, nimekuja, uliniambia nikujenge, lakini nyumba yako ilisimama na watu hawatoi. Mungu akamwambia kwamba sio mimi shinda, ni Wanyambura. Ni wa Hebu geukia mwenzako, muulize, wewe unaweza kuwa na Wanyambura mahali ama Wakamau ama Wakimani? Bwana asifiwe. Halo. Maana mtu yeyote uliye na deni yake. Amen. Hata Yesu alisema ya kwamba ukiwa na deni ya mtu na hauna pesa ya kumlipa, enda unyenyekee, muogee, msikizane. Tuko pamoja? Maana yule mtu anaweza funga anga yako, ana power na authority kwako. Unahama nyumba ya watu usiku na hujalipa rent. Ugeukia mwenzako mwambie wengine wako tu area walihama usiku. Amen. Hebu mwambie na wengine wako area walinikopa na hawajanilipa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pasa aliambiwa ya kwamba shida yako ni Wanyambura. Ndiye alikuja wakati ulimwambia enda na huko, alikuja kwangu na huko ni kwangu. Alikuja kwangu akaniambia hiyo kazi isimame mpaka utakapomlipa 200. Pastor hata hakufuga tena. Alitoka bio kwa mlima kaenda mpaka kwa Wanyambura. Kamwambia Wanyambura, nisamehe na hii ndio pesa yako. Hata hakumwambia mambo mengi, na hii ndio pesa ya. Akamwambia pastor, nilikuwa nimemwambia Mungu asimamishe huo mjengo, lakini kwa maana umenipatia, Ngai ũrĩa ũtũmaga kanitha wakwa ona ũrĩke. Mwathani arogocwo. Afanye hiyo kanisa ijengwe. Haya, pastor akaondoka akarudi. Service ya Sunday ilipoisha, mzee mmoja akainua mkono. Amen. Akasema, pastor, kuna kitu naweza taka kusema. Akasema, ninaona wale tulimwaga mchanga na shida ile tuko nayo ni simiti hatuna. Nilikuwa nasikia Mungu ananisaidia, kesho nimwage simiti kama 30 hapa, kazi ya Mungu ianze kuendelea. Bwana asifiwe. Mwingine akasimama pande ile akasema ya kwamba hata mimi nasikia kitu, nisimamie mafundi wiki hii. Mwingine naye akainua mkono hata mimi nasikia kitu. Watu walisikia kitu. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, malizana na Wanyambura, watu wasikie kitu. Praise the name of the Lord. Malizana na huyo ambaye mnafaa malizane. Kuna watu watasikia kitu kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Kuna watu wametushikia mbingu, wamekamata anga yetu wapendwa. Tunajaribu kuomba lakini kuna watu wamekamata anga zetu. Praise the name of the Lord. Ukitaka anga yako iachiliwe, angalia ni nani ambaye amekamata anga yako. Na kama huelewi, seek the face of God. Umuulize, baba yangu, ni jambo gani nitakalolifanya? Kwa nini Mungu ninapitia haya? Amen. Usiimbe tu kama mwimbaji aliyeimba, Mungu wangu kwa nini?
Kwa nini niyapitie
Sasa mwambie Mungu, kwa sababu unajua sababu, usikubali niyapitie. Nisaidie kujua kile nitakachokifanya nisije nikapitia haya. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana, nisaidie kujua kile nitafanya this year, maisha yangu ya change. Baba, angalia yale maisha ninaishi. Kwanza maisha bila pesa yako na stress sana. Na watu wengi hawana pesa, ni weusi ile baya. Najua kuna kitu inaitwa black beauty. Yaani mtu ni mweusi lakini ni mrembo. Lakini unaona mtu mwingine ni mweusi. Ai! Hebu angalia yule mwekana, ukiona. Bwana apewe sifa. Maisha mengine yanasumbua, yanatesa. Praise the name of the Lord. Inua mkono, sema Mungu wangu, saidie kujua kile nitakachokifanya maisha yangu yabadilike. Si useme tena, sema Mungu wangu, saidie tu kujua kile nitakachokifanya maisha yangu yabadilike. Praise the name of the Lord. Hebu niwapatie ushuhuda wa my sister huyo ambaye ako hapa, Wambui. Sijaiwapa huo ushuhuda, lakini leo nitawapa. Kuna wakati Wambui aliniambia tuhubiri kuhusu, nifunze kuhusu laana ya mchanga. Amen. Na akanipa nafasi nzuri sana, alinipa wiki mzima. Nikamaliza, akaniambia topic haijaisha, utaendelea kwa Inooro FM. Bwana asifiwe. Wale ambao wanaweza wakakumbuka nilipokuwa ninafundisha hayo mafundisho. Amen. Siku ya saba nilikuwa kwenye hiyo ofisi yangu ambayo naitumia kama studio. Nikasikia vita vikali sana. Na nikasikia kutoka hapo siwezi hubiri tena. Baada ya kumaliza kuhubiri hiyo siku, na nilikuwa nimebakisha siku zingine sijui tatu ama mbili. Bwana asifiwe. Kampigia dada yangu nikamwambia, please, tunaweza maliza huo ujumbe wiki ijayo. Kwanza niende Heaven's Gate nikaombe, maana ninasikia niko ndani ya vita vikali sana. Saa hiyo nilikuwa ninaongea na yeye, machozi yakaanza kunidodoka. Bwana asifiwe. Nikaanza kulia kwenye ofisi yangu. Na nimemaliza injili. Watu wameshangilia, wamebarikiwa, wameinuliwa, Mungu amewapa siri, lakini mimi kusema tu amen ni akiwachungaji. Bwana asifiwe. Moyo wangu ukaugua sana. Dada yangu aliniambia kwamba Bishop, sio kawaida, wacha nipige magoti hapa tuombe. Huyu dada akapiga magoti akaanza kuomba. Alipokuwa kwenye maombi anamsikia Mungu, akaniambia Mungu ameniambia shida yako haifai kupelekwa kwa mlima. Amen. Aliniambia kwamba by saa 2 ya asubuhi leo Mungu ananiambia uwe umetoa sacrifice ya 40,000. Mungu afungue milango yako na abariki maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati Wambui aliniambia hivyo, niliuliza Mungu, Mungu unajua kule napitia. Alafu ananiambia kuhusu 40,000 na asubuhi saa 2 niwe nimetoa. Amen. Kabla sijamuuliza Mungu itatoka wapi, dada yangu akaniambia, na Mungu ameniambia saa hii tunaongea na wewe, angalia simu yako. Hiyo pesa nimekutumia na wewe tumia kuhani wako. Alinitumia 40,000 asubuhi hiyo. Mwathani arogocwo. Akaniambia kwamba hiyo ni ya kukwamua maisha yako na baraka zako. Wakati ambao asubuhi hiyo ninakumbuka ya kwamba akina Bishop Pius Muiru, akina Bishop Ng'ang'a, mabishop na mareverend na hao wote wameitwa na Mungu, walikuwa wameenda kule Nyayo Stadium kuombea mvua. Mnaweza mkakumbuka huo wakati watu walikutana Nyayo Stadium kuombea mvua, ni huo wakati. Sasa Wambui akaniambia kwamba hiyo Mungu ameniambia ni kukwamua maisha yako. Nilitumia Bishop Pius. Bishop Pius Muiru hata hakunipigia simu, aliniandikia message akaniambia kutoka leo jangwa yako imeisha.
Praise the name of the Lord. Yaani Wambui amenenewa na Mungu na mimi Mungu ameniambia nitatuma wapi. Mwenye kutumia naye Mungu amemnenea. Sacrifice ni ya nini? Ni ya kunitoa kwenye jangwa. Bwana apewe sifa. Wakati Bishop alinitumia hiyo message, nikaisoma, niliendelea tu kulia. Tuliongea na Wambui mpaka saa 2 ya mchana, alafu tukaachana. After kuachana, maisha yangu yalianza mwanzo mpya hapo. Na kutoka siku hiyo mpaka wa leo Mungu amenitendea. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Sasa ombi langu ni hili. Kama hauna masikio ya kumsikia Mungu, Mungu anenee aliye na masikio akwambie kile utafanya. Praise the name of the Lord. Na wengine Mungu awapatie mzigo wakufanyie kile Mungu anasema kifanywe, kama wewe hautaweza kufanya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hebu salimia mwenzako, mwambie maisha yako naomba yabadilike. Mwambie naomba tu uinuliwe. Mwambie naomba tu ubarikiwe. Na siri ya mafanikio Mungu aifichue kwako ama afichulie mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Napoenda kumalizia, David aliambiwa na Mungu kile atafanya. Akaenda huko na akawauliza, walimwambia namna gani? Tuendelee hiyo verse nyingine. Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayo nena ndiyo nitakayo watendea ninyi. David anasema ili nitoke kwenye hii hali, kile mtakacho niambia, kwa maana ninaipenda Israeli. Bwana asifiwe, ndicho nitakachokifanya. Okay, tuendelee. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyepoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Aha. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele ya Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema nitawatoa. Praise the name of the Lord. Hata nisipoendelea, maana we unafaa uende uendelee na umalize hiyo. Wakati ambao David alifanya kile Wagibeoni walikuwa wanataka, praise the name of the Lord, maisha ya wana wa Israeli ugumu ukaondoka. Bible inasema mvua ikanyesha na njaa ikaisha. Mwathani arogocwo. Kwi maundu mangĩ twĩ namo, kuna mambo mengine tuko nayo haihusu Mungu, inahusu wanadamu. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi hivyo. Amen. Haihusu Mungu, inahusu wanadamu. Labda kuna neno lilinenwa mahali na mtu na unajua. Labda kuna kitu uliitishwa mahali na mtu na unajua. Praise the name of the Lord. Make sure ya kwamba kama sasa ninakumbuka kuna dada tulikuwa tunashiriki naye nikiwa kijana. Huyu dada kila wakati akipata mtu wanakaakaa anaachwa, wakipata anaachwa. Amen. Akaenda kwa bishop. Wakati alisimama hapo kwenye madhabahu kutoa ushuhuda, bishop alimuuliza, na kwa nini nasikia kuna mtu anakuitisha kondoo? Amen. Kuna mtu nasikia anakuitisha mbuzi, kondoo. Alisema ya kwamba yes, ni my uncle alisema ya kwamba nimpelekee kondoo, na kwa sababu mimi nimeokoka nilisema sitawahi mpelekea kondoo. Akaambiwa, dada, shida yako ni kondoo, sio maombi. Enda uchukue kondoo, pelekea your uncle, milango yako ifunguke. Praise the name of the Lord. Unajua wakati mwingine Unaweza okoka kiasi ya kwamba unaona hata usipopeleka kitu kwa kwenu nyumbani ama kwa kina mke wako ni sawa tu. Wewe umeokoka na Yesu ni Bwana. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako Kaisari apewe kilicho chake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna mambo hujafanya, unafaa uyafanye. Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu hujafanya, unafaa ukifanye. Ukienda usome kitabu kinaitwa Hagai. Hagai, Biblia inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walisahau nyumba ya Bwana, wakayafanya mambo yao, wakajenga nyumba zao, wakazipamba, lakini wameisahau nyumba ya Bwana. Biashara zao zote Mungu alizigonga. Walipoenda kulima Mungu akakataa mazao yatokee. Amen. Ati walikuwa wanakula na hawashibi. Unaona wale watu wanakula, yani unakula mpaka mtu anakuhurumia. Bwana asifiwe. Imagine kusahau nyumba ya Bwana. Eh? Unawekewa kamlima, unaona haka kabisa ni kamlima. Na unaanza hata kuimba. Bwana
Inue kwa imani nisimame, nipande milima.
ufanye nini? Guy. Wacha, wacha. Praise the name of the Lord. Amen. Unajua kuna mkulile, kuna mulele ambao hujatoka kwa Mungu. Yaani unakula, unakula, unakula. Ai. Amen. Mtu ambaye huanga unakumbuka nyumba ya Bwana na unatoa tithe. Amen. Unakula kitu kidogo na unashiba. Mpaka watu wanakuuliza, no walia. Hebu niulizie mwenzako, ushaiulizwa hivyo? Na no walia. Na umekula kweli? Kama hujawahi ulizwa hivyo. Halo? Kuna watu wanaulizwa maana ukiangalia ni kama hajakula, lakini yeye ameshiba. Lakini kuna mtu huwezi uliza maana vile anaziondoa mpaka unaona kama ni vita. Bible inasema hivyo katika kitabu cha Hagai. Praise the name of the Lord. Sasa wana wa Israeli walienda kwa Hagai wakamwambia, tumelima sana lakini hatukupata kitu. Wakamwambia kwamba na sio hivyo tu, tumefanya biashara tukaweka pesa nyingi, tumetoa kidogo. Amen. Kamwambia tunavaa, tunakunywa. Andũ angĩ manyuaga cai ikombe ci tene itagũthĩte ithatũ ikombe cia cai. Alafu unasikiaga wakisema ya kwamba niĩ nyendete gacai, niĩ gacai. Niĩ ona kaba ũnyume indo iria ingĩ ũnjigĩre gacai ha. Hebu enda usome Hagai. Ukiona unakunywa sana na utoshereki chai, halo, na vitu zingine kama ni supu unagonga tatu nne supu. Hebu salimia mwenzako, mwambie soma Hagai, utaelewa hayo mambo. Sasa wakati walikuwa wamekuja kwa Hagai, wakamwambia kwamba Hagai, tunataka utuombee. Akawaambia sio kuhusu maombi. Hii shida imetokana na vile mlisahau nyumba ya Bwana. Akawaambia kila mmoja wenu apande kwa mlima. Halo? Na akawaambia na kila mmoja wenu akate mti. Na kila mmoja wenu atengeneze bao. Alafu mkuje muijenge nyumba ya Bwana, naye Mungu atawabariki. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna shida zingine unaweza kuwa nazo, biashara haifaulu, maisha yako unaona ya kwamba yote ni nuks, ukienda pande hii hakuna kufaulu, jua ya kwamba kuna mahali umeisahau nyumba ya Bwana. Haufai kuomba. Amen. Anza kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, anza kumtolea Bwana, anza kuaminika, mambo yatakuwa sawa. Wewe hufai maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nimalize na hii ingine ambayo sio ya maombi. Bible inasemaga ya kwamba katika kitabu cha Ezekiel 44, I think sio kama ni 30 44 hapo hivyo, kuna mstari unasema ya kwamba eti wakati ambao wewe utakosa amani kwa nyumba yako, amen, ujue ya kwamba kwa muda haujafanyia bishop shopping. Iko hapo. Amen.
Ezekiel. Na inasema ya kwamba weka unga ya ngano na mafuta kwa kuhani wangu, na akishapokea, hugo niguo Ngai arauga. Bishop akichukua apelekee Mama Esther. Mama Esther akikanda chapo, Bishop akule moja, amani utapata. Na hiyo ni maandiko. Hebu uliza mwenzako, ushaikosa amani kwa nyumba, kwa familia? Hiyo haihitaji maombi, inahitaji unga na mafuta. Upelekee nani? Kuhani wako. Ukishapelekea kuhani wako hiyo mafuta na unga, amani inaingia. Praise the name of the Lord. Kuna vitu vingi havivai maombi, vinafaa tu matendo. Ukishafanya, Mungu naye anafanya. Praise the name of the Lord. Kwa nini nasikia niwasomee hiyo ya matendo tena? Amen. Watu wasiombe tena kwa sababu ya hiyo. Wacha niwasomee hii Psalms 41 verse 1. Psalms 41. Hii nayo ni ya matendo, hii si ya maombi. Amen. Hii ni ya matendo, hii si ya maombi. Tusome hii ya matendo kuanzia verse 1. Psalms 41. Psalms 41 from verse number 1. Psalms. Zaburi. Inasema heri amkumbukae Bwana. Kwa hivyo siku ya tabu, ukitaka Mungu akuokoe, unafaa kuomba sana. Amen. Unafaa kufanya nini? Kumkumbuka mnyonge, mtu ambaye ako chini, mtu ambaye hana nguvu, mtu ambaye anahitaji msaada. Amen. Huyo mtu wakati unamshikilia, siku ya tabu, siku ya shida, Mungu atakuokoa. Wacha uone kitu kingine Mungu anafanya. Verse number 2. 2 inasema ya kwamba Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai. Ukitaka kuishi sana, kumbuka wanyonge. Kumbuka watu wale ambao hawana nguvu. Utaishi sana, Mungu atakuhifadhi hai. Alafu inasema ya kwamba naye atafanikiwa katika nchi. Yaani utafanikiwa kwa sababu tu ya kumkumbuka mnyonge, huyo mtu ambaye hana nguvu. Alafu inasema ya kwamba wala asimtie katika hali wamtakiao adui zake. Unaepushanwa na maadui kwa sababu ya kuwakumbuka wanyonge. Kuwakumbuka wanyonge ni kufanya nini? Sio tu kukumbuka ya kwamba mtu fulani ni mnyonge, ni kufanya kitu kwa sababu ya huyo mtu. Mwathani agocwo. Hebu geukia mwenzako, mwambie hebu nipe 10,000 uone ukiingia pale. Mwambie na lugha yako, tamwire tahe 10,000 uone ukiingira haria we. Eh? Bwana asifiwe. Watu wengine ni wanyonge area hiyo, wako chini area hiyo, lakini ukiwakumbuka Mungu atakuhifadhi hai. Na jambo lingine, utafanikiwa katika nchi. Siku ya tabu Bwana atakuokoa. Jambo lingine, maadui wako hawatakuona. Hata hauna haja ya kuimba ile wimbo ya Pastor Mûirûrî ama Bishop Mûirûrî, magongona mothe mũrutĩte kwa hufai hata kuimba hiyo. We kumbuka wanyonge, hiyo magongona yao itaharana. Twende verse number 3 tumalize. Verse 3 inasema ya kwamba Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake anamponya maradhi yake yote. Ugonjwa wowote unaweza ukagojeka kama ulishikilia mtu, kama ulisimama na mtu. My friend, geukia mwenzako mwambie utapona. Amen. Kama ushawaishikilia mtu, my friend, nakwambia utapona. Haijalishi ni ugonjwa gani. Mimi ninaye dada ambaye alikuwa na kansa ya tumbo. Amen. Na kwa sababu ya kushikilia wanyonge alipona. Alipona. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kushikilia wanyonge. Kwa hiyo wakati wote utasikia mtu mwenye hitaji, kimbia bio. Wakati unamshikilia, unajua ya kwamba unajiokoa. Siku ya tabu Mungu ataniokoa. Kitu kingine utafanikiwa. Hallelujah. Amen. Na hutapeanwa kwa maadui. Alafu ukigonjeka unakumbusha tu Bwana.
Amen. Juzi nilikuwa mgonjwa wiki hii, kaanza kusikia mwili unanisumbua, unanisumbua. Bwana asifiwe. Nilisoma tu Deuteronomy 7:15. Kamwambia Mungu, si ufanye tu hivi. Hebu tuone 7:15, Deuteronomy 7:15 inaitwa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Ukiwa mcha Mungu, ukiwa unampenda Mungu, ukiwa unamtegemea na unafanya kazi ya Mungu vizuri, angalia vile inasema. Na Bwana atakuondolea, ni muranyita. Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yeyote mabaya ujuayo ya Misri. Haya, inasema ikimalizia, lakini hapa hamsomi vizuri, lakini my friend, hebu uliza mwenzako, una adui? Halo? Kama unaye adui, wacha kuomba magonjwa yaende kuzimu. Kama unasikia kuna mahali pana pain, ambia Mungu, tafuta tu mmoja anayenichukia. Mwathani etha thũ ĩmwe yakwa. Bwana asifiwe. Imagine wiki hii ndivyo niliambia Mungu. Niliambia Mungu, tafuta tu adui yangu mmoja, umpatie kiodo hiki nasikia. Halo? Na hiyo kiodo ikadisappear. Know the truth. The truth itakuset free. Magonjwa mengine unaombea, haufai kuombea. Ambia Mungu, tafuta adui mmoja. Na kama unamjua unamwambia, Ngai, unengere Njoroge kĩmũrimũ. Mwathani arogocwo. Kama una adui, unajua adui yako, usianze kumwambia Bwana atafute ni nani. Unamwambia Mungu direct, kĩhoma gĩkĩ rĩ, nengera ithe wa Kimani. Amen. Patia fulani. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako, tengeneza urafiki na mimi, usigojeke magonjwa yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Ninaamini ya kwamba hilo neno la siku ya leo limemsaidia mtu. Na kama kuna mtu amesaidika aseme amen. Kama kuna mtu amebarikiwa sema haleluya. Kama kuna mtu ataamua aseme amina. Yeah. Kutoka leo Mungu akusaidie kujua kile utakachofanya ndio maisha yako yabadilike. Praise the name of the Lord. Na mimi ni ombi langu ufanikiwe katika yote. Hata wakati ambao Hezekia aligojeka ili apone, alionyeshwa kamti ambako atatumia na ugonjwa wake wakati alikatumia ukaisha kabisa. Mungu tu akuonyeshe siri ya mafanikio yako. Na wewe kubali tu kutafuta uso wa Bwana. Na huwezi utafuta uso wa Bwana ukiwa mwenye dhambi. Kubali kujitenga na dhambi. Kaa ukiwa msafi ili umuone Bwana. Praise the name of the Lord. Na kwa ajili ya hiyo, suinamishe uso wako ujiombee tu kidogo, dakika moja tu, alafu tuweze kuendelea. Baba, nimekushukuru sana kwa sababu ujumbe wa siku ya leo. Naamini ya kwamba watu wako wamejengeka, wamesaidika, na ninaamini kuna mahali tunaenda. Kwa ajili ya rehema na nguvu zako, mfalme wa amani, wewe ni mwaminifu sana, Mungu usiyeshindwa, umejawa na rehema, umejawa na neema. Baba, kwa ajili ya siku ya leo, ninaomba ya kwamba maisha yetu yakachomoke kwenye mashimo, maisha yetu yakachomoke kwenye matatizo katika jina la mwanao. Ninaomba ya kwamba akafanikiwe dada huyu na ndugu huyu, ukamuonyeshe la kufanya, ndio maisha yake yakaweze kufanikiwa. Baba, ninaomba siri ambazo zimefichika za maisha yetu tufunulie katika jina la Yesu Kristo. Saidie kujua kile tunafaa kufanya na ili maisha yetu yakawe mazuri na maisha yetu yakaweze kufanikiwa. Babani, asante kwa maana najua utatenda. Hata huyu mgonjwa Bwana, ninamuombea uponyaji katika jina la Yesu. Naomba njia zikafunguke na maisha yakawe mazuri, kwa maana Baba unaweza. Baba, ni asante kwa pendo lako na nguvu zako, na ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Sasa simunipatie ruhusa sasa nimualike mtumishi wa Mungu Wambui akuje atunenee kama vile Mungu atakavyomsaidia, alafu atapatia wageni wake ndio tuweze kuendelea. Kumbukeni ya kwamba wakati alikuwa hapa alituambia kwamba anasikia Mungu akimwambia hii madhabahu iwe sawa, na kumpitia, amen, tukaweka huu mkeka. Kwa hivyo Wambui ni wetu kwa hii madhabahu. Tunapokanyaga huu mkeka tunamkumbuka. Amen. Na tangu aweke huu mkeka hajawahi simama hapa. Dada yetu Wambui, naomba tu kwa jina la Yesu karibie hapa uweze kuzungumza na hawa watu kwa Mungu kwa ufupi, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa.
Asante. Thank you, mtumishi. Praise God. Praise God again. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wow. Mimi sijui nitaanza wapi. Kwanza ni